Kwa maamuzi ambayo aliyachukua pale ofisini, kwa sababu laiti asingemkazia Loveness na kumwacha katika hali yake ya kudeka, kusingetokea na solution ya mama na mwana kuonana kisha kuombana msapo ili kila kitu kikae sawa, walau tuone namna ambavyo umefurahi na sisi kama wanafamilia kupokea kile ambacho umekiandika. Karibu Kibox Media na Dr. Timothy, mwandishi wa habari na mchambuzi wa Mama Loveness ameshapatana na mwanae. Vipi kuhusu baba nyumbani? Ataenda kumwambia kwa maana mume wake aliyenaye kwa saizi kwa sababu alimficha, ama itakuwa ni siri kama jinsi ambavyo nilichambua hapo nyuma kidogo nikamwambia kuna uwezekano mama akalifanya hili swala likawa secret na kila kitu kikawa sawa, halafu baadaye akaja kumwambia mume wake ama asimwambie na akabaki hivyo na maisha yakaendelea. So hatujui, lakini tunatamani kuona namna ambavyo mama atakuwa na mwana karibu, na hata kama hatamwambia mzee isiwe shida, cha msingi amani. Sasa ipo hivi. By the way, upande wa Kelvin atakaporudi nyumbani lazima atapewa taarifa njema na Loveness kwamba nimeshazungumza na mama na tumeweza kusameheana, hivyo ni jukumu lao kutengeneza upendo mzuri ama upendo mpya kuweza kufanikisha kile ambacho kinaendelea. Haitatosha, Kelvin huyo huyu anaweza akamjuza Loveness issue ambayo Boniface kamwambia kwamba kuna tetesi kwamba Dennis Kiparangoto anaweza akaomba msamaha kwa Kelvin kwa kile ambacho kimetokea ofisini. Even hata mara ya kwanza alimshauri aende kwa mama wakae wazungumze wapatane, lakini Loveness akawa mgumu. Leo hii Kelvin ameamua nzuri yaweze kutokea, na itakuwa surprise kwa sababu atamwambia kwamba unajua Loveness, kile kipindi uenda Morogoro mmepishana mama, ukaenda guest, nikaja nikakwambia nitatoka nitarudi baadaye, sikukwambia. Nilikwenda nikazungumza na mama nikampasha habari na leo mambo yamekuwa sawa. So even hata nisingekwenda, manake kusingekuwa na mapatano ambayo leo yanaonekana. Familia itakuwa ni nzuri, na akampatia baadhi ya ABC, kila kitu kikawa smart. Sasa kwenye hizi dots za hapo ofisini kati ya Boniface na Kelvin, Nelly ya Nelly sio kama ni mtu ambaye amehusika na mauaji ya Oti, lakini tunakumbuka kwamba pale kwenye mauaji kipindi yametokea, Dennis aliangusha kitambulisho cha taifa kama sikosei, basi ni cha kupigia kura, ambacho kinamuonesha kwamba yeye ni mhusika wa mwisho ambaye alikuwa pale. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine, hata Dennis akimbia aende wapi, kesi iko pale pale na atanaswa tu. Labda kama Nelly hofu alionayo kwa sasa akaamua kwenda kwenye kituo cha polisi ama kwa jeshi la polisi na kueleza kinagaubaga kuhusu Dennis Kiparangoto, hatimaye wakaja kumnasa na yeye akamsweka ndani. Yani ikawa rahisi kwamba Nelly akaona kwa sababu natafutwa hivi nauliziwa, ni bora nifike kituo cha polisi nitoe information, halafu baadaye kila kitu kikae smart. Haya ndiyo mambo ambayo kusema ukweli ninayaona hapo mbele kwa jinsi ambavyo nimeichambua hii series na episode ya leo. Hebu nijuze wewe mtazamo wako, ni yapi ambayo unahisi next episode inaweza kuhappen? As tumemwona Carol tamani yuko na Dennis anafungwa na kujutia yale ambayo alishauriwa na mama na kupuuzia na watu wengine mbalimbali walimshauri hivyo yani. Na upande wa Tina au Chopeko, yeye tulishasema kwamba hata kama ataingia kwenye biashara kujipata, neno subscribe ili kupata update kwa wasausi.